Sisi tunasema hapa kinagaubaga ati hatujakuwa na uchaguzi.
Raila Amolo Odinga anadai kuwa kura za Rais Uhuru Kenyatta zimeongezwa kimakusudi kumweka kifua mbele kupitia mpango maalum wa kudukua mitambo ya IEBC.
At 12:38 p.m. they loaded a algorithm, which is a formula to create a percentage gap of 11% between our numbers in the presidential race.
Kulingana na Raila, matokeo yaliyonakiliwa kwenye fomu 34A ni tofauti na matokeo yanayoonyeshwa na tume ya IEBC kwenye tovuti yake.
Katika hiyo njama walimekuwa wakizidisha kura kwa upande moja, na hii inaonekana imefanyika kwa kaunti zote 47, na vile vile imebadilisha matokeo sio tu kwa uchaguzi wa urais peke yake, lakini vile vile imeathiri matokeo ya uchaguzi ya MCAs na wabunge, wamama, wa seneta, wa gavana kwa jumla.
Aidha, tume ya uchaguzi imesema kuwa inapeperusha matokeo kama inavyoyapokea kutoka kwenye vituo vya kupigia kura kote nchini, ila fomu 34A zinatumwa muda mfupi baada ya ujumbe wa matokeo kwa njia ya simu kupokelewa.
And if you look at the bottom here, those are the 6 clusters that we are looking at. They were doing the process which is involving a process which is downloading the signed Form 34B received from the constituency tallying center and authenticating them. Also in the cluster, we'll tally per county to come up with 40, that Form 34C. Form 34C actually takes care of the presidential results.
Na huku IEBC ikiweka fomu hizo kwenye mtandao wake, viongozi wa kidini wamekutana na makamishna wa tume hiyo na kuwataka washughulikie madai ya NASA kwa ukamilifu.
We are confident that the IEBC and the main political parties and formations are working to resolve the issues raised. So let us as Kenyans be peaceful as we wait for these processes to be concluded.
Kadhalika, viongozi hao wa kidini wamewataka Wakenya kuwa watulivu na kuipa nafasi tume ya IEBC ikamilishe kazi yake. Simon Kigamba, Citizen Nipashe.